Na huku mrengo wa upinzani ukiendelea kutishia kuweza kuandaa misururu ya maandamano nchini na Wakenya wakiendelea kuweza kuhofia athari zitakazotokana na maandamano hayo, ikiwemo kuweza kuharibika zaidi kwa uchumi, na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali sasa yanaweza kuungana na viongozi wa kidini kuweza kutaka kutatuliwa kwa swala hilo kupitia katika njia ya mazungumzo, kama anavyotuarifu na kufungua kazi ya habari zetu za magharibi ya alfajiri ya leo Mchungaji Dan na Bwana Ndunde.
Kwenye mkao na wadau kutoka nyanja mbalimbali za kiuongozi jijini Kisumu, shirika la wanahabari nchini yani Kenya Correspondents Association KCA limesema kuwa ni kupitia tu mazungumzo ndiyo taifa litaweza kupata suluhu katika matatizo na changamoto zinazolikumba. William Olojanak ni mwenyekiti wa shirika hili.
We have seen a lot of disharmony, a bit of destruction of property, loss of lives during the demonstrations. So our part of our work for the last so many months has been to build community resilience and dialogue to ensure that the community members are able to talk. We have about 5 active bunges in the city of Kisumu, and many of them have done tremendous work in terms of bringing the agenda of community dialogue to the spaces of the bunges. So we have also worked with the county government of Kisumu through their communications department, and we have worked with the civil society organizations, we have worked with the elders, we have worked with the youth. So our message today is that even as we come to the conclusion of this first phase, which it was like a pilot.
Shirika hili likishirikiana na lile la Deutsche Welle Academia tangu mwezi wa Disemba mwaka jana limekuwa likiendesha mafunzo kwa wadau katika kaunti ya Kisumu na kuzungumza na wakazi eneo hilo juu ya kutumia njia ya mazungumzo kutatua mizozo si tu kwa uchaguzi bali hata ya majanga kama vile njaa, mazingira na utumiaji wa rasilimali.
The Kenya Correspondents Association has been implementing a project which is called Crisis Communication, which seeks to give the communities rapid communication tools to deal with any form of crisis that emerges within the community. Now, we have been implementing this project in Kibera in Nairobi and also in Kisumu since September last year. We have had a very productive meeting, and our review meeting comes within the background of the demonstrations that we have had across the country. The demonstrations are part of what fits into the crisis because we have a political crisis. So our communication here has been that the leadership in this country.
Hata hivyo, mradi huu uliokuwa wa miezi 3 unapokamilika sasa, kibarua ni kwa mwavuli uliotengenezwa wa Crisis Communication sehemu ya Kisumu kuendeleza malengo ya mradi huo, kuweka wananchi pamoja na kuzungumza wakati kunapopatikana ama kunapozuka kutoelewana bila ya kuathiri watu ama mali. Martin Suguda ni mwenyekiti wa mwavuli huu.
Since the launch of this particular project, we've made quite some achievements, and this is what we are looking at into today. Today we are having a review of the project since its launch last year in December. And one of the key things that we can be proud of is that dialogues have been initiated, and people are able to discuss their crises amongst themselves, and structures have been also put in place whereby people are able to talk. Various stakeholders have been incorporated in these structures: the county government of Kisumu, civil society organizations, citizen parliament have also been in place.
Wameahidi kuwa kamwe hawatakubali kuachia watu wengine wenye nia mbaya kupotosha Wakenya.
Na haswa wawekezaji na habari potofu za kimtandaoni kuwa Kisumu kila mara huwa mbaya, haswa wakati wa uchaguzi, wakisema kuwa nyingi ya habari hizo ambazo zimekuwa zikienea mitandaoni zilikuwa na nia mbaya.
We really made efforts in terms of encouraging our people that our stories should be published by our people, because we know it has been trending all over, and if you are very keen enough, even some pictures which were trending in social media, some of them were not even from Kisumu. But we are saying if somebody is to publish our stories, then they can publish wrong stories. So through our platforms, we are urging all our partners, all our stakeholders that our stories in Kisumu, it is us to publish them. And in whichever case that maybe a story is published which is not all about Kisumu, then it is high time that Kisumu people come up and correct.
Hata hivyo, wamesema kuwa wananchi kuandamana ni haki yao kikatiba, japo wakaonya viongozi dhidi ya kutumia fursa hiyo kuwaelekeza vijana kufanya yasiyofaa wakati wanapotekeleza haki yao ya kikatiba.
I can say that police applied extra force which was necessary in some quarters, but also in some quarters a few hooligans will also never miss where a group of people are. So a few instances we could notice that the youths who were disappointed in one way or the other could pelt stones at police, could do some kind of a bit of looting, which was very minimal compared to what initially used to happen there. But that's why I'm saying I'm proud that to some within this shorter period, crisis communication through this project has really contributed in terms of controlling this, because Kisumu this time round behaved differently from the Kisumu that people knew before.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka jijini Kisumu, naitwa Dan Ndunde.